Wewe Mkristo, ni nani aliyekudanganya shilingi 2,000 inamuokoa ndugu yako kutoka toharani na kumuingiza mbinguni? Hata hiyo toharani kwenye Biblia haipo. Ni mafundisho ya uongo, ni biashara. Vinginevyo ungemwombea bure. Au kwa nini kila mwaka unasisitiza uendelee kumwombea? Ina maana Mungu anamtoa alafu anamrudisha tena ili utoe sadaka nyingine. Ni uongo. Tumia akili vizuri. Yesu angelijua kwamba nyakati za mwisho mtu atatolewa sehemu ya mateso kwa shilingi 2,000, sio mjinga hata afe msalabani. Kasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18, hatukombolewi kwa kitu chochote ila kwa damu ya mwanakondoo, na inafanya kazi ndani ya mtu kwa imani yake akiwa hai. Ndio maana katika Korinto 2:6-2 anasisitiza saa ya wokovu ni sasa, yani ukiwa hai, ukisha kwisha kufa hakuna namna. Kasome Zaburi 49 mstari wa 7, hakuna sadaka unaweza ukatoa kumkomboa ndugu yako. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribisha sana katika chaneli yetu ya Goshen One Injili na Ushuhuda TV, ujifunze hili na mengine mengi. Mungu akubariki sana.